Hello, hello, hello guys. It's a boy Saimo. Are you okay? If you're okay, type I'm okay pale kwa comment section, na kama yuko okay, tuambie kwa nini hauyuko okay. Tuone ni aje tunasaidiana kimaombi na Mungu atafanya nini? Mungu atatenda hapa na pale. So guys, najua wengi wenu mnajiuliza mbona niko hapa. So niko hapa ni kwa ajili ya kuona ni jinsi gani ndaweza kumaliza history ya Rose. Na nishukuru kwanza wale wenye wamesimama na mimi kwa prayers, kwa maombi na finances. Tuone kuona ya kwamba mimi nimeweza kufanya nini? Nimeweza kupata kuona kwamba Rose ameweza kupata uponyaji. Na so hiyo video ndawekea either leo ama kesho, but ile yenye tuko na doctor akimshughulikia na nini, but before that mimi wacha tu tuendelee kwa maombi before hadi niwapeleke area location, wacha tuendelee na maombi na tujue ni Mungu atafanya nini. So guys, na I really appreciate your effort kwa kunisaidia hapa na pale, kusimama na mimi. Wale wenye wamesimama na mimi, asante sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Na wale wenye wangependa pia kusimama na mimi pia, the door is still open, unaweza simama na mimi na itakuwa sawa. So guys, kabla niendelee sana, nataka tusaidiane tu kuimba hii wimbo. Alafu kuna hii kitu ingine yenye bado inanibother, nimeweza kupitia 1 2 3, nimeona kuna watu wanapinga kazi ya Mungu. Wanapinga kazi ya Mungu. Kuna mtu aliniuliza, cameraman, kuna mtu aliniuliza kitu unafanya ni kweli? Unaona, mimi sita kujibu swali kama hiyo, unaona. Mimi unajua vitu zingine wewe ni uangalie, wewe ni uone. Ama uombe tu Mungu akupe designing power, kwa sababu unapata sometimes, acha tuache tu Mungu. Okay. So guys, let's just sing this song before tuendelee relocation, nione ni aje jinsi gani sasa leo ndo tunashughulikia Rose na nataka kujua ni jinsi gani tutaweza kufika relocation, but tuende pale, before tuende pale to have some prayers, tuombe uwepo wa Mungu tuongoze all through the road, unaona. So guys, if you know this song, let's sing along. You are Yahweh, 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 Alpha.
Stop it. Nyamaza.
Wewe ni nani uninyamazishe?
Nyamaza.
Wewe ni nani uninyamazishe?
Nimesema nyamaza.
Wewe ni nani uninyamazishe?
Nimesema nyamaza.
Unaninyamazisha kama nani?
Nilikwambiaje?
Wewe ni nani?
Achana na hiyo safari ya kwenda kwa Rose.
Kama nani? Unaniambia kama nani?
Nimesema nyamaze.
Katika jina la Yesu Kristo, I rebuke you, I rebuke you.
Nimesema nyamaze.
Wewe ni nani?
Nimesema nyamaze.
Wewe ni nani?
Nilikataza katika hiyo safari.
Wewe ni nani?
Nimesema nyamaze tafadhali.
Wewe ni nani?
Mbona unaenda kwa Rose?
Wewe ni nani?
Unaenda kwa Rose.
Wewe ni nani? Katika jina la Yesu Kristo, unaninyamazisha kama nani?
Nimesema nyamaze. Nimesema nyamaze.
Kama nani?
Nyamaza.
Kama nani unaninyamazisha kama nani?
Acha kwenda kwa Rose. Achana na msafara.
Katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ.
Achana na msafara.
Katika jina la Yesu Kristo, unaninyamazisha kama nani?
Nimesema nyamaze.
Amekutuma? Nani amekutuma?
Acha kwenda katika msafara.
Nani amekutuma?
Achana na Rose.
Nani amekutuma?
Achana na Rose.
Nani amekutuma?
Nimesema achana na msafara.
Katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ, by the blood of Jesus Christ, by the blood of Jesus Christ.
Nimesema achana na msafara. Nimesema achana na msafara. Nimesema achana na msafara. Nimesema acha kwenda msafara.
Msafara gani?
Achana na Rose.
Katika jina la Yesu Kristo.
Achana na Rose.
Guys, huyu sasa amechanganyikiwa.
Achana na Rose.
Wewe umetoka wapi?
Achana na Rose.
Rose lazima nimponye kwa niaba yako.
Nimesema achana na safari.
Sikiza.
Achana na safari.
Nani amekutuma?
Achana na safari.
Katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ, by the blood of Jesus Christ, by the blood of Jesus Christ, by the blood of Jesus Christ.
Acha kuniuliza nani amenituma. Acha kuniuliza nani amenituma. Nyamaza. Achana na Rose.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ, by the blood of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo.
Achana na Rose. Achana na Rose. Usiende kwa msafara. Usiende kwa msafara. Achana na Rose. Achana na Rose.
Okay.
Achana na Rose.
By the blood of Jesus.
Achana na Rose.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, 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 by the blood of Jesus Christ, by the blood of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo.
Achana na Rose. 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 Wewe. Nimesema unyamaze. Nimesema unyamaze. Nimesema unyamaze. Nimesema unyamaze. Achana na Rose. Achana na Rose. Achana na Rose. Mbona unaenda kwa msafara? Mbona unaenda kwa msafara?
Hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo, hauna mamlaka by the blood of Jesus, hauna blood katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus, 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 by the blood of Jesus
Mbona unaenda kwa msafara? Nimesema achana na Rose. Achana na Rose. Achana na Rose. Achana na Rose. Mbona unaenda kwa msafara? Achana na Rose. Achana na Rose. Achana na Rose. Achana na Rose. Achana na Rose.
Kristo, by the blood of Jesus Christ, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
Simon.
katika jina la Yesu Kristo.
Beryl,
Yes.
nilikutuma hapo kufanya nini? Nimekuta nini barabarani?
Ulinituma.
Cameraman, bomu cameraman.
Beryl,
We ni nani?
Anaitwa Berry.
Beryl,
We ni nani?
Nilikutuma hapo kuja kuokoa Simon. Nimekuta nini barabarani?
Ah! Simon? Simon?
Beryl,
Ulinituma niokoe Simon?
Simon. Simon, Njoo hapa.
Yes.
Unamuona huyu?
Yeah.
Nilimtuma ili akuje kuokoa, lakini Miami wamemchanganya akili. Beryl, Mapepo yamekushika.
Yes.
Simon, Anza kuomba.
Yes. By the Spirit of the Lord, come down, amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heaven come down. May the Spirit, by the blood of Jesus Christ. Tazama Baba Jehova, huyu Bere tunamleta mbele zako, huyu Bere tunamleta mbele zako. Tazama amekuwa amepagawa na mapepo na nguvu za shetani. Tunamaliza nguvu za shetani zilizotumwa ndani yake ili kuja kusumbua hali yangu, nakatana nazo katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Na kukomoa mapepo ya Miami ya kutoke, mapepo ambayo yamekuandama, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka, rudi kuzimu, toka katika jina la Yesu, rudi kuzimu, katika jina la Yesu.
By the blood of Jesus Christ.
Simon, Nipe Biblia.
Yes.
Nakuomba umshike mkono na umlete hapa. Beryl, Njoo.
Yes.
Simon, Weka hapo mkono yako.
Yes.
Huyu hapa nilimleta siku ya leo ili akuje kuokoa, lakini Miami walikuwa wamemteka. Si pepo, Simon.
Okay.
Huyu msichana unavyomuona hivi ana nguvu za kuokoa, lakini Miami wamemteka. Lakini sasa hivi Simon, nimemkomoa.
Yes.
Sasa hivi huyu ndio mwokozi wako. Tafadhali kaa na yeye.
Amen.
Ningependa kuambia, ukiangalia mkono wake wa kushoto kuna alama na ni alama ya nyota. Unaiona?
Naiona.
Hiyo alama ina nguvu sana. Ni mimi niliyemwekea hiyo alama. Kwa hiyo kila kitu ambacho utataka, msaada wako kuokoa dada yako, Beryl atakuokolea. Tafadhali na kuomba usimwache popote ambapo unaenda.
Yes.
Nilikuwa nimekuahidi hapo awali nitakuletea mwokozi na ndio huyu.
Asante sana, nashukuru.
Usiogope kwa kuwa Miami alikuwa amemchanganya kiasi, lakini sasa hivi ndio mwokozi wako. Usimwache Simon.
Kwa hivyo yeye si pepo.
Huyu si pepo. Ni mimi niliyemtuma hapa ili akuje kuokoa. Lakini kwa kuchanganyikiwa kwake, akifika barabarani Miami alimteka. Lakini kwa sasa hivi nimekueleza ako sawa.
Amen.
Na tafadhali fuata masharti yangu, usimwache. Chukua Biblia. Simon, Sasa hivi una mwokozi.
Yes.
Haifai kuogopa chochote. Kila kitu ambacho kitakuja mbele yako cha hatari, huyu ndio atakuokolea.
Amen.
Atakitoa kutumia alama ambayo ako nayo kwa mkono wa kushoto.
Amen.
Kitu kingine, Simon, Sasa hivi mmeshikana na Beryl.
Yes. Yes.
Na ningependa kuwaambia kama mlivyo wawili hivyo. Beryl, unanisikiliza?
Ndio.
Tafadhali, kitu chochote ambacho kinahusiana na kazi ya Mungu kitilieni maanani. Hapana kuchukulia mtumishi wa Mungu hata awe mdogo, unaanza kumkemea, unaanza kuona hana thamani. Huyo mtumishi wa Mungu unamtukana, ndio utamtukana, na safari bado. Utahitaji msaada kutoka kwake, lakini hutapata kwa sababu ulimtukana. Au akiwa mtumishi mzuri atakusaidia, lakini tabaki ni laana. Kwa hivyo Simon, inafaa uende ukae chini mkiwa na Beryl, mfikirie nini nimewaambia, kwa sababu ni watu wengi kwa ulimwengu hawafuatilii maanani, wanaotukana watumishi wa Mungu, wanawachukulia tu kama viumbe vya kawaida.
Yes.
Lakini mtu yeyote ambaye anasimama mbele yenu ili kuwaeleza na kufanya kazi ya Mungu, inafaa muheshimu. Heshima zake lazima zidumu. Hiyo ndio taarifa ya leo Simon, mkiwa na Beryl.
Tumekusikia mtume.
Ikuwe vizuri mmenisikiliza.
Ndiyo, tumekusikiliza.
Kitu cha maana mkitilia maanani. Simon, huyu ni Beryl.
Yes.
Sasa hivi ndio mwokozi wako. Mna swali lolote mkiwa wawili hivyo?
Nilikuwa na swali, siwezi chukua hiyo nyota yake niweke pia mimi ikuwe hapo kwa mkono yangu?
Hapana. Nilikuwa nimekuambia mimi nitakuletea mwokozi, ulitaka mwokozi.
Yeah.
Sasa hivi ukitaka chochote utamuuliza yeye. Hiyo nyota nilimpa yeye na maana. Na ipo siku nitakuambia kwa nini nilimpa yeye na nisikupe yeye, nisikupe wewe.
Okay.
Kwa hivyo nyota yake siwezi chukua nikupe, nilishampa. Nitakueleza, lakini nipe muda.
Sawa sawa mtume. Alafu kingine ni bado sasa ndo saa hii ndo naelekea kwa daktari. Venye umenipata hapa hadi nilikuwa naenda kwa daktari. Sasa nilikuwa na update funds niendelee nikielekea pale kwa daktari. So sijui mimi nataka tu your prayers na mwongozo wako pale kwa njia nini kabla nifike kule.
Sawa, mimi nitawaongoza, lakini nitakuongoza kiasi tu kwa sababu una mwokozi sasa hivi.
Amen.
Mimi nitawasupport. Beryl, tafadhali ongoza Simon kwa njia ambayo nilikueleza.
Ndiyo. Nimesikia mtumwa.
Mweleze kila kitu na muongoze vizuri vile nilikufunza.
Ndiyo.
Tumia nyota yako vizuri. Alama ambayo uko nayo mkononi itumie vizuri. Mkitaka usaidizi pale ambapo mtalemewa, tumia hiyo alama, nami nitawasaidia. Sawa Simon?
Tumekusikia.
Beryl, tumeelewana?
Yes.
Mna swali?
Na huyu Beryl imani yake iko aje? Ama ni mtu atabebwa bebwa na mapepo hivi?
Simon, ina maana unielewi?
Yes. Nimekuelewa, nimekuelewa.
Huyu ana nguvu nusu yangu, mimi nina nusu, yeye ana nusu. Sasa ukiwa na yeye uko na mimi. Hakuna chochote kitawaandama mbele yenu, na yeye akue. Atakitoa mara moja kutumia alama.
Nimekuelewa sasa.
Na wala usishtuke, kwa sababu mimi niko na maana kwa nini kuletea Beryl au mwokozi wa maisha yako.
Nashukuru, nashukuru. Mimi ni gratitude kwamba umeweza kunikumbuka na nimeweza kupitia mambo mengi na umeweza kuniletea msaidizi. Mimi nashukuru sana kwa hilo. Asante sana Mtume Ulumu.
Nashukuru. Na kwa kuletea msaidizi ni kukuacha ili uende ukamuone dada yako hospitalini. Kwaheri Simon, Mwokozi atakuokoa.
Amen.
Usijali, usipanic chochote, uko na yeye.
Amen. Amen.
Kwaheri Simon.
Amen. Kumbe ndo Beryl.
Ndiyo.
Sasa nini nilikusumbua kwa njia?
Sikumbuki mapepo wali
Ehe. Mbona kwa mama kuna nini? Hadi panguza uchafu, kuna uchafu hapo hiyo.
Ya, imenisukuma mpaka huku.
Mimi sijakupanguza hiyo uchafu iko hapo hiyo.
Iko sawa sasa?
Iko sawa, iko but hii nani utoa hivi. So nini ilikufanya ukaamua sasa kuja kunipinga? Kwani ulipata na nini kwenye njia?
Nilipatana na mapepo barabarani wakanichanganya akili Simon. Lakini kuanzia saa hii mimi ni mwokole wako.
Unajua kuomba?
Ndiyo, najua kuomba saa hii.
Kuimba?
Kuimba pia najua.
Unaenda hadi church?
Eh, naendanga hadi kanisani.
By the way, wewe ni nani? Unajua hadi mimi sikujua ni nani. By the way, hello guys, it's your boy Saimo. Are you okay? If you're okay? Na hapa niko na mtu niko na mgeni. So mgeni.
Yes.
Sisi tunashikilianga hii. Hebu tuambie wewe ni nani? Unataka wapi? Na mbona mama kuja tu kusaidia Saimo? Ama ni mwelekezo wa mtume?
Okay, hello guys, mimi naitwa Beryl. Mimi ndo nilikuwa mwokole niliyetumwa kuokoa Simon. Lakini kufika barabarani mapepo kanichanganya. Kufika nikapata Simon anang'ang'ana kwenda kwa msafara ya kuokoa Rose. Lakini mimi ndo nilikuwa kizuizi ndo kwa maana kufika. Lakini saa hii ndamsaidia mpaka tupambane na maisha ya Rose. Yeah.
Okay. Hey, wow. Thanks to God, thanks to God, si ndio? Alafu nikuulize tu labda kidogo. Like unaweza tupia brief about wewe. Like wewe unatokea wapi huku dunia, huku Kenya? Kama mimi unajua mimi natoka Western.
Naweza Oh, toa Westland.
No, Western.
Oh, Western.
Si Westlands.
Oh, Western.
Ah, wewe unatoka?
Ah, mimi natoka Siaya. Siaya ndio mimi napatikana, huko ndio hood, huko ndio home. Yeah. Huko ndio mimi natoka.
Sawa, wewe ni Mjaka.
Eh, mimi Mjaluo.
Unaitwa Beryl Akinyi.
Naitwa Beryl. Anyango.
So guys, thank you, thank you. Mimi by the way nashukuru sana leo nimeweza kupata mtu wa kunisaidia. Eh? I'm so happy. Nimekuwa kila siku napata mimi niko peke yangu, niko peke yangu, niko peke yangu na leo at least nimepata mtu wa kunisaidia. So guys, heshima na nizi mrudie nani Mtume Olum na pia Mungu pia imidie pale yako. So guys, nataka kuandamana na umesema Beryl.
Beryl. Yeah.
Unajua umesema Beryl mpaka nikakumbuka. Kama nakumbuka nikiwa Nakuru. Nilikuwa na Beryl. Ule kule kwa ile family kina Beryl. By the way, kuna time nilikuwa nimeenda Nakuru. So kuna kule kwa kina Beryl pia.
Oh.
So pia hiyo Beryl sawa lakini.
Sio jina ya kuchanganya.
So guys, kabla niende tuende kwa nani kwa doctor, just wacha leo tunaimbiwa, tunaongozwa na wimbo na maombi na huyu na Beryl. Hebu tuimbie wimbo alafu you know.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa, ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa, ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa, ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa, ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa, ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wane Mungu Baba ni kubwa, Mungu kubwa, Mungu Baba ni wane kubwa, ni wane Mungu Baba ni wane. Inakuwa nifunze kumwona sauti yako ni mzito mzito. Mtu
Nakufunza. Okay, achani tuombe. Heavenly Father, we thank you for this particular day that you have granted us. It's not by our power, it's just through your mercy, O Lord. As we are departing, O Lord, be with us. May you give us strength, wisdom, and power, Jesus Christ. I shorten my prayer in the name of the Father and the Holy Spirit. Amen.
Amen. Sasa so guys, wacha tuendelee kuenda kwa doctor, na kabla tuende kwa doctor tuendelee kumark nani tunaenda cameraman, tuende hivi. Cameraman. May the spirit of the Lord come down.
Down.
Amen. May the spirit of the Lord come down.